Wanataka wamuunganishe na kesi ya ugaidi. Hii kesi ya ugaidi ni kesi ipi hiyo? Mwaka jana wakati wa uchaguzi kulikuwa na vita kubwa sana iliyoendeshwa na vyombo vya usalama na jeshi la polisi dhidi ya Chadema, na iliendeshwa vile vile na mikono mingine ya serikali kama tume ya uchaguzi na taasisi nyingine za kiserikali. Lakini mnafahamu kwenye swala la specific la mwenyekiti Mbowe kulikuwa na vita kubwa ambayo iliendeshwa mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambayo kwa kutumia vita hiyo biashara za mwenyekiti ziliharibiwa physically, kama pale Bilikana zilibomolewa na shamba lake la Machame, shamba la matunda na mboga mboga liliharibiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya wakati huo na baadaye mkuu wa mkoa wa Mtwara, yule mtu anaitwa Byakanwa. Na baadaye, baada ya Byakanwa kuondoka, vita hiyo hiyo iliendelezwa na yule ambaye sasa anashtakiwa kwa mauaji na ujambazi, yaani mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya. Sasa nataka nizungumze kidogo juu ya makosa ya aina matumizi mabaya ya sheria za jinai kwa malengo ya kisiasa na matokeo yake, na nataka nitawapeleka kidogo kwenye historia ya kwetu. Nchi yetu imekithiri sana kunyanyasa wapinzani wa kisiasa kwa kutumia sheria za jinai, ambacho kinafanyika.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.